Ibada ni kwenda kuombewa. Hapana, mtu wa Mungu. Yaani unavyoombewa pale, unavyoombewa manake unaingiziwa kipande cha uzima cha mtu wa ibada ambacho kinakuja kwako. Lakini usipokishika hicho kipande ni kweli utapona. Na ukipona manake utaenda nacho kwa muda. Utaenda nacho kwa muda. Lakini wewe mwenyewe usipojua kwa nini nimepona hapa, utashtukia lile tatizo linarudi mara mbili yake. Na ndipo wengi wanapowashikaga wahubiri wengi kuwa ni wachawi, mara ni Freemason, kwa sababu ameenda ameombewa amepona. Lakini kwa sababu hajajua kwamba ule uzima ili uendelee kuwa kwake ni lazima afanye ibada, anaendelea kufanya mambo yake, anasahau ibada, lile tatizo linarudi mara tano yake, anaanza kumshika mchawi aliyemwombea. Hapana, mtu wa Mungu, hapana, hapana. Na ndio maana hata Biblia inasema kwamba shetani akiondoka, anavyoondoka, akirudi akikuta nyumba yake iko safi, maanake huyo mtu afanye ibada, amepona, amepokea uzima, lakini bado afanye ibada. Kwa akikuta ni nyeupe, anaenda analeta mashetani mengine yanamuingia yule mtu, anaenda analeta mashetani mengine ili kuendelea, ili kuleta hali yake iwe mbaya zaidi. Kwa hiyo maombezi yanaweza kukosa majibu, kunywa mafuta ya upako kunaweza kukosa majibu, na ukiangalia vingi ni viini macho, lakini sio wote wanaoombea kwamba ni wabaya, hapana, ila ni mtu mwenyewe unayeombewa, hujajua kwa nini unaabudu. Vyote hivyo vinaweza vikashindwa, lakini nataka nikwambie ibada hazijawahi shindwa, haziwezi zikashindwa kujibu swali lolote lililoko kwa mtu. Swali lolote unalolijua, mateso yoyote, namna yoyote mbaya kwenye maisha yako, namna yoyote ambayo huielewi, umekata tamaa, unasema mimi ni wa hivi hivi. Hapana, ni kwa sababu umeshindwa kujua kwa nini unaabudu. Na ukiangalia wengi wanaougua ni watu wenye kiburi. Siku zote mwenye kiburi ndo ambaye unakuta anaugua, kwa sababu Biblia imesema katika Zaburi 103 na ule mstari wa 3, akusamee maovu yako yote na akuponya magonjwa yako yote. Manake unaposamehewa dhambi, ndio maana nimeongea toka mwanzo kwamba zawadi ya kwanza ya muamini ni kupona magonjwa, ni kuwa mzima, ni kuwa na afya. Afya, hakuna kitu ambacho kinatafutwa duniani kama afya. Ndio maana wengi kwa sababu ya kiburi chao hawataki kufanya ibada, wanadhani kwamba mali zao, vitu vyao vinaweza vikawasaidia kuleta afya. Wengi wana mali lakini wameshindwa kupata jibu la afya. Ibada peke yake ndio inaweza ikajibu maswali magumu kama hayo, maswali magumu ya afya. Ndio maana nasema kwamba tunaabudu ili tuwe na uzima wa uhakika, tunaabudu ili tuwe na afya. Ibada, zawadi ya kwanza lazima ikufanye uwe na afya ya uhakika, uwe na uzima wa uhakika. Lakini mtu wa Mungu, mimi mwenyewe nishawahi jiuliza kwamba kwa nini naabudu? Ukiona kuabudu kwako, yani hakuna utofauti na mpagani. Ni kitu ambacho nijiuliza nikasema, kwa nini mimi ninayeabudu unakuta mateso yananipata yale yale kama ya mpagani, unakuta na yani kama ni hospitalini tunaenda tunakutana nao. Sasa kuna faida gani ya kuabudu kama ambaye asali anaugua na tunakutana hospitalini, tunakunywa dawa, tunakunywa vidonge, mimi na yeye ni sawa. Sasa mimi kuabudu kwangu kuna maana gani? Sisemi kwamba kunywa dawa ni dhambi, wala sisemi kwamba kwenda hospitalini ni dhambi, sio dhambi. Lakini kule na wale watu Mungu amewaweka kwa sababu ya watu wenye kiburi, wote wenye kiburi kwa Mungu. Kwa hiyo ndio wao wanaenda kule hospitalini, ndio wanaokunywa dawa. Lakini mtu uliyenyenyekea, nisikudanganye, uzima wa uhakika lazima uingie ndani yako, unayefanya ibada kwa picha na kwa sura ambayo Mungu aliagiza. Kwa hiyo ibada lazima zikufanye kuwa na uzima wa uhakika. Lakini ukiona kwamba ibada hazijakupelekea kwenye sura hiyo, ujue kwamba aidha ibada zina kasoro au wewe unayezifanya ibada una kasoro. Ibada unaweza ukashikia ziko sawa, wewe ndiye uliye na kasoro. Lakini tumelithibitisha hilo. Mimi nina uhakika kabisa, mimi toka nimeanza kuzifanya hizi ibada kwa mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile pale, toka nimeanza kufanya hizi ibada, yani ninaona miaka inaenda, nilishasahau hata hospitalini nilienda lini. Nilishasahau hata kidonge nishasahau tulikunywa lini. Na ukiangalia pale kanisa letu lile lina miaka 10 hajawahi zikwa mtu, na lina miaka 10 hajawahi lazwa mtu hospitalini. Sio kwamba wapo au hatuwezi kulazwa au hatuwezi kufa, kufa tutakufa tu. Lakini nataka nikwambie hiyo, tunaonesha ulimwengu kwamba ibada lazima zikulete kwenye picha hii ya kuwa mzima, ya kuwa na uzima wa uhakika, kuwa na afya. Lakini ukishindwa kuyafuata maelekezo ya kimungu, ukishindwa kufuata maelekezo ya kimungu, Ujue kwamba hayo yatakupata. Sio kwamba hawezi wakaugua watu. Hapana, kuugua unaweza ukaugua, na ukiugua ujue ni kiburi kiko ndani yako, umeonesha kiburi kuzifanya ibada. Kwa sababu mtu aliyenyenyekea katika ibada kabisa kabisa huwezi akaugua. Mtu wa Mungu, huwezi ukaugua, hauwezi ukaugua. Ibada hizi zinajibu majibu, zinajibu maswali yote yaliyokosa majibu kokote kokote kulikoshindwa. Ni ibada peke yake, ni ibada peke yake ambazo zinaweza zikajibu hayo maswali yote yaliyokosa majibu kwingine. Maombezi yanaweza kashindwa, narudia, hospitalini wanaweza kashindwa, wataalamu wanaweza kashindwa, wenye mamlaka wanaweza wakashindwa, wakuu wa dini wanaweza wakashindwa, lakini ukifika kwenye ibada, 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 unyenyekee, ufanye ibada. Ibada haijawahi shindwa. Mimi ninayekuambia hapa ni mtu ambaye nilikuwa nasumbuliwa na maradhi mengi sana, ni mtu ambaye nilikuwa napitia mateso mengi sana, yaani kuugua ilikuwa ni kawaida. Yaani ni mtu ambaye muda wote sina amani. Lakini baada ya kuendelea kuzifanya hizi ibada, wala sikuombewa, nilikuwa naoneshwa tu mfumo, omba, fanya ibada. Tunakaa kwa muda mrefu ibadani, nikuja nikashtukia yote yameshaondoka. Na ndio maana hata kuja katika vituo hivi vya Radio Baraka ni kuja kukushirikisha baraka ninayoendelea nayo, sio kuja kukupa elimu ambayo mimi haijanisaidia naanza kukupa wewe. Hapana. Mimi sihubiri injili ya propaganda ya injili, sihubiri mimi propaganda, ila nahubiri kitu ambacho ni maisha yangu, na injili ya kweli ni maisha. Nilikuweje na sasa nikoje, ninavyoelezea nilikuweje na sasa nikoje. Hayo ni majibu ya wengi. Wengi wamekwama hapo mimi nilipokuwa nimekwama, lakini ibada zimenikwamua. Haleluya, mtu wa Mungu, haleluya. Pia nataka niseme kwamba pointi nyingine ya pili, ibada lazima zikufanye kuwa na akili. Ibada lazima zikufanye kuwa na akili, mtu wa Mungu. Ibada ukiona kwamba hazikufanyi kuwa na akili, hizo ibada ulizoshika ni dudu. Tukisoma katika Zaburi 119 na ule mstari wa 99 mpaka wa 100, anasema ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Ameyashika mausia yake, ndio yaliyofanya ufahamu wake ukawa vile. Mausia ya Mungu ni ibada. Huyu mtu alikuwa ni mtu wa ibada. Daudi alikuwa ni mtu wa ibada. Hata ukisoma katika Zaburi 27 mstari wa kuanzia wa 3 kuendelea pale, anasema kwamba neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae hemani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wake na kutafakari humo, imradi atanistiri siku ya mabaya. Yani kitakacho kuepusha na mabaya yote yanayokupata ni eneo la ibada, ni mahali pa ibada, ni mahali pa ibada, mtu wa Mungu. Hamna pengine. We nenda ukaombewe unavyoombewa, ukawekewe mpaka mguu kichwani unapoombewa, lakini utakuja ushtukie mateso yako pale pale. Lakini ibada ndiye master key, ndio ufunguo unaoweza kufungua kila kitasa, kila mateso yaliyoko kwenye maisha yako. Ni ibada peke yake. Ukizifanya ibada kwa moyo na kwa nguvu na kwa picha ambayo Biblia imeagiza, ni ibada peke yake. Kwa hiyo nataka nikwambie, ibada lazima zikulete uwe na ufahamu. Ibada lazima zikulete uwe na akili kuliko wenye akili unaowafahamu duniani. Mimi mwenyewe nashangaa ufahamu huu sikuwa nao huko nyuma. Yaani mpaka saa hizi mtu yoyote, mimi ni shuhuda, mtu yoyote yule wa dini aje niulize swali lolote linalohusu Mungu, unakuta namna ninavyomjibu, namna ninavyomwambia, yaani unakuta hii hekima mpaka nabaki naishangaa, nasema mbona hii akili sikuwa nayo? Mbona hii hekima sikuwa nayo? Na kuja unakuta kumbe hii hekima imetokana na ibada. Haijatokana, haijakuja hivi hivi, hatukuzaliwa hivi. Imekuja, imetokana na ibada. Na ndio maana nasema kwamba ibada lazima zikufanye kuwa na akili. Bado niko kwenye swali lile lile, kwa nini tunaabudu? Faida za kuabudu ndo hizi. Ibada lazima zikufanye kuwa na akili. Hebu tuangalie watu wengine waliofanya ibada hapa. Tuangalie watu wengine waliofanya ibada hapa, ujue ninachokisema hiki ni ukweli. Waliofanya ibada hawa magwiji waliofanya ibada, tusome katika Danieli 1, Danieli 1, Danieli 1, Danieli sura ya kwanza na ule mstari wa 17 na kuendelea, anasema kwamba basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme kuwaingiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme.
Zaidi ya wote unaowaona duniani, kwa sababu Mungu ni akili na ibada hizi ni Mungu mwenyewe. Hizi ibada ni Mungu mwenyewe, kwa sababu ni maelekezo ya kimungu yasiyo na majuto, na hayo maelekezo yanataka tufanane naye, yanataka tuwe kama yeye. Kama Mungu ni akili, kama Mungu ni yote katika yote, anataka na sisi tuwe na picha kama hiyo. Kwa ibada zisipokupeleka huko, mtu wa Mungu, nataka nikwambie hizo ibada utakuwa umeshika hilo ni dudu, kwa sababu hivi ulishaiona wapi Mungu anaumwa? Tu tunaongea tu kweli, ulishaisikia wapi Mungu amelazwa? Au wanafunzi tu wa Yesu pamoja na Yesu katika kazi yao yote, ulisikia wapi wamelazwa? Ulisikia wapi wanaumwa? Ni ibada ambazo ziliwafanya wakawa na uzima wa uhakika, na ukiangalia wote waliuawa kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya kile walichokuwa wamekishika. Shetani aliona ni hatari sana hiki kitu. Lakini mtu wa Mungu, wewe ukiendelea tu kushikilia tu maneno ya kwenye Biblia na kukaririshwa ambayo yamekuacha umechoka, utaendelea tu kuwa mbishi, lakini hautakuja kuona ladha ya wokovu, hautakuja kuona ladha ya kuabudu kwako. Kila siku utakuwa unaona ni mateso na utakuwa unaaminishwa tu na wahubiri kwamba hayo ni majaribu unapitiwa. Ndugu, majaribu hawajaribiwi wenye dhambi, mtu wa Mungu. Majaribu hayaji kwa mtu mwenye dhambi. Mwenye dhambi siku zote anapokea mshahara wa dhambi anayoitenda, anapokea kichapo cha maovu anayoyatenda. Kwa hiyo Mungu hamjaribu mwenye dhambi hata siku moja. Biblia imetuambia hapa, Mungu hamjaribu mwenye dhambi. Ibada lazima zikulete kwenye sura hiyo, ibada lazima zikulete kwenye picha hiyo, kuwa na uzima wa uhakika, kuwa na akili. Yaani mtu wa Mungu, nisikudanganye. Ukiona kwamba ibada bado zinakuleta kuwa sawa na mtu wa kawaida na mwanadamu wa kawaida na aliyesoma kwenye shule za kawaida hizi za duniani, unakuta na kushinda anavyoongea na kushinda, ujue hizo ibada hujazifungulia moyo, hizo ibada hujazifungulia moyo. Lakini ibada kabisa kabisa, ibada lazima zikulete huko kuwa na akili kuliko wote ambao unawaona wana. Usiku ni ibada ya ushuhuda, saa 4 usiku mpaka saa 5 au saa 5:30 ni ibada ya ushuhuda. Unakuja unashuhudia umeishije mtaani, umeshindaje, umefanyeje. Kwa hiyo kile kitu ndo kilichotufanya watu mpaka hata kuwaza dhambi, dhambi ikawa haina nguvu kwenye maisha yetu, ni kwa sababu ya mfumo huo wa ibada uliotufanya kila siku sisi tunawaza tu Mungu, unawaza tu Mungu. Kama kweli maovu yanayokupata na mateso yanayokupata ni kwa sababu ulikaa sana mtaani wanakoongelea vitu vya ovyo, kushindwa, ujue kwamba basi hata katika mambo ya Mungu lazima ukae sana kwa Mungu, ujifunze, usikie sana vitu vinavyosema kwamba inawezekana. Ukivisikia hivyo vitu ndio vitakavyokusaidia. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo ibada zetu, ibada ya Jumatano sisi inaanza saa 8. Hiyo ni ibada ya katikati, inaanza saa 8 mpaka saa 3 usiku, saa 8 mchana mpaka saa 3 usiku. Hiyo ni ibada ya katikati ya Jumatano. Lakini ibada yetu ya Jumapili inaanza saa 1 asubuhi mpaka saa 3 ya usiku au saa 2. Hizo ni ibada ambazo zimetufanya sisi tukawa hivi tulivyo, tukawa na uzima huu, tunaongea kwa uhakika tukiwa tunajua kabisa kilichotubeba ni ibada, kilichotufanya kuwa hivi ni ibada, hakuna kitu kingine. Tulienda kwenye maombezi yalishindwa, tulienda kutafuta hadi mafuta ya upako tulishindwa, tuliambiwa mambo mengi sana kwamba hayo unapitia yanapita tu, wakatuambia na wengine toa sadaka ili ubarikiwe. Hayo mateso yanayokupata ni kwa sababu baba zako walitoa sadaka kwa mizimu, walitoa sadaka kwa mashetani, kwa na wewe lazima utoe sadaka ili kuondoa hilo teso linalokupata. Ndugu, tulitoa hizo sadaka lakini hakuna kilichoendelea, tulibaki na mateso yale yale. Tulitoa hizo sadaka, wakala zikaingia kwenye matumbo ya wahubiri wahuni, na ni kweli tukaendelea kuwa na mateso yale yale. Lakini tulivyokuja kujua siri hii ambayo nakwambia leo, kwa nini unaabudu, ibada ndio inaweza kujibu maswali yote hayo. Wala hakuna cha kusema wazazi ndio walitoa sadaka kwa mizimu, hapana. Hata katika Ezekia, kitabu cha Ezekia kinasema kwamba mtaniambia mithali hii, wazazi wamekula zabibu mbichi, afu ganzi ikawapata watoto wao. Lakini Mungu anasema kwamba kama niishivyo, roho itendayo dhambi ndiyo itakayoangamia. Mwana hatahukumiwa kwa maovu ya mzazi, wala mzazi hatahukumiwa kwa maovu ya mwana. Kila mtu atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikwambie, tulidanganywa sana kwamba walitoa baba zako walitoa sadaka, kuona wewe unataka utoe ili uweze kufanya nini?
ili uweze kuondolewa hiyo laana. Hamna cha laana kwenye sadaka. Ujue Biblia yenyewe imeongea, imesema sadaka mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana. Kuna kitabu amekiandika mtumishi wa Mungu baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile, amesema kwamba moja ya sababu kubwa inayosababisha matatizo mfululizo maishani mwako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi. Kwa hiyo wengi walikuwa wanajua kwamba sadaka ndio suluhisho. Sadaka unapotoa ukiwa na dhambi, kwanza unaongeza hasira mara mbili kwa Mungu, Mungu akupige. Kwa sababu ameongea katika Malaki 2 mstari wa 3, amesema nitawapaka mavi ya sadaka zenu. Watu gani hao wanaotoa sadaka wakiwa na dhambi? Hawataki kuacha maovu yao, hawataki kuacha dhambi zao. Na chochote kinachosababisha mateso yanakupata hayo ni kwa sababu ya dhambi, kama tulivyosoma Zaburi 103 na ule mstari wa 3 anasema akusamee maovu yako yote na akuponye magonjwa yako yote. Kwa hiyo kinachosababisha mateso kwenye maisha yako ni dhambi, wala sio kusema kwamba ukatoe sadaka, wala sio kujaribiwa. Mungu amjaribu mwenye dhambi. Kwa hiki kitabu hiki kimewasaidia wengi sana, na Biblia yenyewe inasema kwamba Mungu nataka rehema na wala si sadaka. Nataka rehema na wala si sadaka. Mungu hataki sadaka yako. Mungu sio muhitaji kama wanadamu, kama wahubiri wauni walioharibika akili. Mungu anachotaka ni moyo wako safi. Ni mtu gani anayetakiwa kutoa sadaka? Hiki kitabu nitakuja nikielezee siku nyingine, lakini naelezea juu juu kwa sababu ya muda. Mtu anayetakiwa kutoa sadaka ni mtu ambaye moyo wake ni safi. Huyo mtu ndiye anayetakiwa kutoa sadaka. Hata katika Hosea 5 na ule mstari wa 6 anaendelea kuongea kwamba watakuja na mifugo yao ili waje kwenye nyumba ya Bwana, lakini Bwana hatakuwa pamoja nao, atakuwa amejitenga, atauficha uso wake. Ni watu gani hao? Ni wale wenye dhambi ambao hawataki kurekebisha maovu yao, ila wanaamini katika sadaka na mali walizo nazo kwamba ndo zinaweza zikawafutia mateso na zinaweza zikawapatanisha na Mungu. Mtu wa Mungu, ielewe Biblia ilichomaanisha, usielewe Biblia kama ilivyoandikwa. Ielewe Biblia ilimaanisha nini, usielewe kama ilivyoandikwa. So Biblia hiyo imesema kwamba andiko huua bali neno huuisha. Mungu akusaidie sana kuyajua haya. Mungu akusaidie sana kuyajua haya. Tunaabudu ili tuwe na uzima, tunaabudu ili tuwe na akili, uzima wa uhakika, akili iliyopita akili za wanadamu wengine. Mungu akusaidie sana kuyaelewa haya. Tutaendelea tena katika vipindi vingine vinavyoendelea, lakini mimi nikushauri tu kwa yeyote uliyeguswa, kwa yeyote ambaye umeona hili somo limekugusa kwa namna moja ama nyingine, basi usiache kunipigia simu. Namba zangu za simu ni 0743 02 06 94, 0743 02 06 94. Hiyo ni namba ya Vodacom. Namba ya Halotel ni 0629 85 40 44, 029 85 40 44. Mungu akusaidie sana. Wewe unayetaka labda kuuliza swali kwa maelezo zaidi, kwa maelekezo zaidi, unaweza ukanipigia simu, au unayetaka kuja kwenye ibada zetu, tuko pale Isyesye. Wewe ukitaka kunipigia simu, wewe utanipigia tu simu, ujue kwamba nitakuelekeza mpaka utafika eneo la ibada, uje ushiriki zile ibada. Mungu akubariki sana na akutie nguvu. Lakini ninachotaka nikiseme ni kwamba ibada tunavyozifanya kweli muda mwingine huwa zinakuwa ni ngumu, lakini nataka nikwambie Mungu haangalii ule ugumu, anaangalia moyo ulioufungulia ibada. Moyo wako ulivyozifungulia ibada. Ni ibada peke yako, ni ibada peke yake itakayokutukuza juu ya mataifa yote, kwa mjibu wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 na ule mstari wa kwanza anasema, utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza na kuyafanya yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu atakavyokutukuza juu ya mataifa yote. Kwa hiyo vyote hivyo vitakuja kwako, hautakuwa na madeni, hautakuwa na uhitaji wa aina yoyote, hautakuwa na magonjwa, wewe utaendelea tu kustawi. Ni kwa sababu umeisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutunza yote anayokuagiza. Kwa hiyo vyote Vitakuja kwa sababu umejua kwa nini unaabudu, unazifanya ibada. Na kuabudu nimesema kwamba ni maelekezo ya kimungu yasiyo na majuto. Kwa anaposema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, hayo ni maelekezo. Kama umeambiwa uwe ibadani, njoo ibadani. Kama umeambiwa uwe kazini, kafanye kazi. Kama umeambiwa ingia kuomba, uombe. Hivyo vitu ukivizingatia hizo password, na ndio maana sisi tuna password moja inayosema ikama ibada, maombi, kazi. Mungu akubariki sana. Amen.
Tukuza.
Tukuza Concert 2021, waguse zaidi.